Sababu ya kutolewa kwa Young Africa.
Yamezungumzwa mengi, kuanzia alivyozungumza Haji Mfikirwa, nimemsikiliza vizuri, nimemsikiliza Jeff naye amezungumza, ametoa mchango wake vizuri, Maestro, na walau na mimi nijaribu kuweka maoni yangu. Na mimi moja kwa moja kwenye maoni yangu, kwanza nitaungana na Maestro, kuna makosa sehemu yamefanyika, na mimi sitopindisha kidogo, mimi nitakwenda straight kwamba makosa kwangu mimi naona yako kwa viongozi kulikoni mtu mwingine yoyote, kwa sababu Maestro anazungumzia kwamba kulikuwa na ligi kumalizika na kufahamu kwamba kwa tulivyomaliza ligi sisi kwenye nafasi tuliyomalizia sisi ni washiriki wa mashindano ya kimataifa ya vilabu barani Afrika yanayosimamiwa na CAF. Kwa hiyo walipaswa viongozi kuwa wanajua kwamba tutakuwa na jukumu la kuwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kuna vitu walipaswa kuwa wamevikamilisha mapema ili walau ushiriki wao kwenye mashindano ya kimataifa uwe na tija. Ndio maana mmoja wa wafanya usajili alipokwenda kusajili wachezaji Kongo, tukaona na video anasindikizwa na magari ya deraya ya kijeshi kwamba anasajili na nini. Yes, wote tulikuwa tunaona yes, Yanga sasa wameamua kurudi kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ajabu mchezaji huyo aliyesajiliwa huko kwa mbwembwe hizo ndo katika wachezaji ambao wamekosekana kucheza kwenye mashindano la kimataifa ili wakuvushe. Unaenda kuwatafuta wachezaji wa kimataifa ili wakuvushe kwenye mashindano ya kimataifa, alafu unaishia kwamba hawa wachezaji wa kimataifa hawana vibali vya kucheza mashindano ya kimataifa kwa maana International Transfer Certificate ya ITC. Hii haifanywi na benchi la ufundi, hii inafanywa na viongozi kwa namna yoyote iwavyo, sio vibali vilichelewa, sio ilikuwaje na ulisajili mchezaji huyu mwanzo. Kwa namna yoyote iwavyo, kuna makosa ya viongozi katika hili swala, na huwezi kumrushia mwalimu moja kwa moja matatizo. Kwa sababu gani? Mwalimu inawezekana alikuwa sehemu ya nyinyi kwenye kupanga kwamba mimi nahitaji pre-season. Pre-season yangu labda nahitaji mwezi mmoja, nahitaji siku 15, nahitaji sehemu yenye utulivu. Atakwambia tu sehemu yenye utulivu, nataka nipate wachezaji wangu wote, au alikuwa sehemu yeye ya kusema msajili Maulidi Kitenge, msajili fulani Maestro, msajili na Bin Kazumari na wengine. Lakini wewe usipokamilisha kusajili, tatizo haliwi kwake sasa. Tatizo linakuwa kwa nyinyi ambao ndio mna majukumu ya kuzungumza na wachezaji, ya kulipa wachezaji, ya kuandaa na kambi.
Mnasimamia hiyo.
Mwalimu anaweza akaja na mpango wake wa kwenda kufanya kazi kambini. Maestro anakuja akizungumzia hapa mpango, anautoa mwalimu of course, lakini nani ana facilitate mpango utimie? Ni viongozi.
Tekeleza.
Sasa kama mpango hujatimia, tumekuwa tukizungumza hapa mara kibao kwamba Simba na Yanga wote baada ya kuuza wachezaji kwenda Morocco walipewa ofa ya kwenda kuweka kambi kule Morocco. Simba ofa yao wameitumia vizuri kwa sababu mechi yao wao wanaanza raundi ya kwanza. Nyinyi sio tu kwa sababu mmepewa kambi iko ya bure, nyinyi mnasema tutaachaje Morocco bwana bure. Lakini nyinyi kwenye ratiba zenu, kwenye mipango yenu hamuoni kwamba kwenda Morocco mnaweza kujichelewesha zaidi kuliko ni kwenda sehemu nyingine. Nyinyi kama club, kama isingekuja hii ofa, hamkuwa na mpango wa kuweka kambi yenu wenyewe. Hiyo kambi yenu wenyewe mlikuwa mmeipanga kuiweka wapi?
Wapi?
Sasa kwani lazima muende kwenye kambi ya bure kwa sababu tu imekuja bure? Kwa mfano, kama kwenda na kurudi Morocco ni siku 4, kwa nini kwenda siku moja Zambia kama walivyokwenda Azam FC? Kwa nini huwezi kwenda siku moja South Africa kama nafasi bado inakuruhusu? Sio? Kwa hiyo ilikuwa ni kupanga tu nyinyi wenyewe na mnachagua mnafanyaje. Na mnajiuliza kwamba Namungo kwa mfano Namungo wametufundisha kitu kingine, wamekaa Karatu kule kimya, wamekaa wamefanya kambi yao vizuri, lakini ya Afrika kabla hawajaenda kwenye mashindano kulikuwa na mashindano yanafanyika hapa ya CECAFA. Leo tunalalamikia kwamba hatukupata nafasi. Yes, mtu anaweza akaja akasema hatukuwa na wachezaji wote, lakini hata kile kikosi ambacho kingekuwepo, kwa ufahamu wenu wenyewe kuelewa kwamba sisi tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tuanze kugroup wachezaji wetu wale ambao tunaamini tunakwenda kuwatumia waanze kutumika kwenye mashindano ya hapa. Kulikuwa na mechi tatu hapa za kimataifa internationals, yaani mtu anaweza kaziona kwamba ni za level ya kawaida. Nataka niwakumbushe watu, siku moja Young Africa waliwahi kwenda South Africa wakaacha mashindano ya Eastern Central haya haya wakati ule yakiwa na Msonya, na Msonya akatoka na kauli ngumu kuwashutumu Young Africa, akasema kwamba Yanga wanakwenda kushangaa magorofa tu huko South Africa na vitu kama hivyo, lakini ukweli ulikuwa kwamba alijaribu kuwaonyesha tu kwamba mashindano haya yana umuhimu. And I'm telling you, kwenye mashindano yale Young Africa walitoka kama raundi ya kwanza kama walivyotoka sasa.
Yanajirudia tu. Yalikuja mashindano hapa Dar es Salaam, bado Yanga washindwa kushiriki. Msimu uliopita alikuwa mashindano Yanga kushiriki, Simba kushiriki pia. Na tukubaliane kwanza, kuna namna ambavyo kwenye vilabu vyetu viwili vikubwa, Simba na Yanga, Simba kwa ushiriki wao wa mashindano ya kimataifa there is a step wamepiga. Tukubaliane tu, yani kwa nia ya kujenga hawa watu, kuna sehemu wamepiga hatua kidogo. Jeff anataka kusema kwamba Yanga hawajakuwa kwenye mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu, kwa hiyo ujio wao wamekuwa kama watu wapya. Ukija kama mtu mpya, kuna vitu vya kujifundisha pia. Ameitaja Big Bullets, ndio waliokuwepo hapa, ndio walikuwa mabingwa Big Bullets, waliifunga Mazuru kwao baada ya kumaliza mashindano hapa, lakini wamekuja kufungua nyumbani kwa sababu Mazuru wamekuja kucapitalize makosa yao ya kule. Kwa hiyo mimi naamini kuna sehemu viongozi wa Young Africa wamefanya makosa.
Yeah. Mnaposema Young Africans wanaingia kama wageni japokuwa hawajashiriki kwa muda, haiwezi kawa sawasawa na Biashara United ambao ndio wapya, lakini wameonyesha kitu kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah. Yes, haiwezi kuwa, nakubaliana na wewe kwamba haiwezi kuwa kama Biashara United, lakini pia waliocheza na Yanga pia hawawezi kuwa kama wale waliocheza na Biashara United kwa sababu walikuwa wanacheza na Djibouti, hata Young Africa.
Wanaocheza na Biashara na Djibouti.
Kwa hivi hivi tunazungumza haya maandalizi madogo and so on, lakini wangekuwa na Djibouti saizi Yanga wameshinda kwa kishindo. Sio kwamba hawana timu kiasi hicho.
Na Rivers United yenyewe sio wakali, kusema wakali sana
Tunazungumzia
No, usiseme hivyo.
Nani unasema nani sio wakali?
Hapana.
Rivers United
Hapana.
Rivers hapana,
no, wakali Rivers United, huwezi kusema sio
sio wakali
hapana.
wakali.
kihivyo,
No, sio wakali kihivyo.
No.
Vipi mtu amekufunga hapa goli moja, amekufunga goli moja hapa
Nyumbani na ugenini?
ni sawa, lakini hawa tunasema wangekutana na Simba ina maana wangefungwa.
na kule, unasema sio mkali?
Sasa tunarudi kule
Hapana.
No,
kule
Una uhakika gani? Una uhakika gani kwamba wangekutana na Simba hao?
haupeleki hizo justification moja kwa moja. Yaani
kutokana na ubora waliokuwa nao Young Africans, ndio inazungumzwa hivyo na wachambuzi
Ubora upi?
tunachojaribu no.
Ubora upi? Timu haina chemistry, tunazungumza hapa ubora upi unaosema, ambao ndio tunazungumza hapa, timu imekosa
Yeah. Yaani tunajaribu
hali waliokuwa nayo Young Africans, wamecheza na Rivers United wamefungwa, lakini hao hao Rivers United hapa hapa tulizungumza, wangecheza na Simba wangewafunga.
pre-season.
Ngoja.
Sio kama tunaelewana,
Ngoja kwanza.
Wangecheza na Simba vipi?
Ah.
Una chaji vipi?
No, Maulidi, mimi tu najaribu kumuelewa.
Wale timu ya Plateau wamecheza na Simba kule, wamefunga Simba wakashinda.
Plateau. Wakashinda Simba moja.
Mbona wakaja kucheza hapa na Simba hapa wakatoka sare?
Wakatoka sare. Wakatoka sare.
ndio pale nasema
Na
UD Songo imecheza na Simba
Wakafunga.
kule
kule
Wakadraw.
ilikuwa sare ya bila bila na hapa ni sare ya 1-1.
na Simba anajua anakwenda, na Simba anajua anasonga mbele. Mpira tu na huko hivyo kwamba hii timu hii ikicheza na hii kwa kuzungumza unaweza ukazungumza tu, lakini kiuhalisia
kwa kuzungumza, hata siku zote kwa kuzungumza, yes. Na ndio maana hata wachambuzi wetu wanazungumza vitu vingine vinakuwa haviko hivyo, haviendi kutokea,
kiuhalisia
No,
lakini kwenye kuzungumza
uwezi leo,
Maulid, mimi
unaweza ukazungumza.
uwezi, no, uwezi, no.
namuelewa Tunu. Najaribu kumuelewa Tunu sehemu moja.
Watu wanatoa kwa tu bwana. Tumeiona hii timu ya Rivers bwana, watu wa kweli bwana. Mimi tumeiona hapa inacheza na Yanga, mimi nimeiona pia jana inacheza na Young Africans jana pale Port Harcourt. Sio timu ya kubeza pia.
Ni wakali,
Sio timu ndogo.
Sio wakali, lakini ni timu pia sio ya kubeza pia.
sio timu ya kubeza,
Maulid, mimi najaribu kukuelewa.
Umeelewa? Ni watu ambao wanaweka mpira chini, wanajua kufungua, wanajua kutafuta, wanajua kutengeneza mipango.
Unajua shida nini wale?
Anachokisema Tunu ambacho mimi namuelewa. Sio kwamba wale wachezaji kwamba sio timu ndogo au sio timu mbaya, kwamba hakuna garantia kwamba wakicheza na Simba wanafungwa. Hiyo garantia haipo, sio kwenye mpira. Lakini tulichokuwa tunakizungumza ni kwamba tunajaribu kupima viwango vya timu ya Rivers United, viwango vya Young Africa na viwango vya Simba.
Ndio. Ndio.
Unakuja unasema tu unasema kwamba labda kama hawa wangekuja kucheza na Simba wangeweza kufungwa, lakini
Nyie mnakumbuka Simba ilikuwa na pre-season ovyo kabisa wakati ule wakatolewa na UD Songo. Mnakumbuka?
yes, tunakumbuka. Mimi nakupa mfano.
Ndio hii ndio tunazungumza leo hapa. Yanga kilichowaua ni pre-seasons. Yaani sasa hivi ndio yani Yanga hizi mechi kwa mfano hizi mechi walizopata hizi ndio zinaanza sasa kuwajenga hizi mechi walizopata mchezo na hiyo.
kitu ambacho sio sawa.
Kitu ambacho sio sawa.
Sio sawa.
Yaani wamepata moto wakiwa tayari katika mashindano.
Ungekuwa Mauli.
Ndio maana Maulid, mimi nasema kama timu ikikosa pre-season nzuri, lazima kuna mtu amesababisha, kuna sehemu watu wamesababisha kusiwa na pre-season
Lakini
Tutarudi kule kule
nzuri.
tuangalie pia
kocha Cedric,
Tunaangalia nini?
tuangalie jemedari.
Tunaangalia nini Maulid?
nataka sina Cedric
Ligi
Nini?
kaanza tena.
yetu sisi imeisha lini?
Yeah, sawa, una sacrifice. Kuna wakati Young Africa hapa wamecheza ligi, walikuwa wanacheza group stage za mashindano ya kimataifa. Wakaingia msimu wa pili. Kuna wakati bado wanacheza mashindano ya kimataifa. For sacrifice tu.